Kwingineko, washikadau, maafisa kutoka idara ya mahakama, maafisa wa kuhifadhi mazingira NEMA pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado wanaendeleza kongamano katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Amboseli kujadili na kujadadisi suala zima la kutatua kizungumkuti cha ulowezi wa mbuga na kingo za mapito ya wanyamapori ambao ni jambo ambalo limechangia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kongamano hilo liliwashirikisha pia wataalam mbalimbali wanaangazia mbinu za kusaidia jamii kujikinga na mabadiliko hayo hususan kwenye mazingira wanayoishi. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amedokeza kwamba mshikamano huo utawezesha kuibua mikakati itakayohakikisha kwamba sehemu na njia za wanyamapori zinalindwa, ikizingatiwa kwamba utalii ni mojawapo ya kitega uchumi cha Kajiado. Pia Gavana Lenku aliwataka wananchi kuunga mkono juhudi za kuhifadhi mazingira.
Today to talk about the planning within the Amboseli ecosystem and how it affects the local here, and how generally in the backdrop of climate change it does affect everyone in terms of food security, in terms of water, and we have the subdivision plans. And as a civil society, implementing this became a challenge, especially when the different government bodies are not speaking to each other.
Najua tusipo jipanga na maneno ya kubadilika kwa hali ya anga, climate change, iko na uwezo ya kuharibu mazingira haya, maisha yetu, livelihoods za community yetu, na hata labda kuangamiza wanyama wetu vile tulivyoona siku zilizopita. Na kwa hivyo leo mazungumzo haya ni kuhakikisha kwamba wote kwa sauti moja tunaelewa yale yanatusumbua, ile inastahili tufanye, tufanye tukizingatia sheria na tufanye pia tukizingatia wote wahusika.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Meresha Witi. Alamsiki.